Imeenda au bado mnataka kujua
Just sing another one.
sing another one, na wewe unatakana uilegeze hapo.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunalisifu na kuliinua jina lako kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako. Asante kwa kututoa katika nyumba zetu na kuelekeza mioyo yetu na miili yetu katika nyumba yako ili tuweze kuwa na nafasi ya kukuabudu. Kama Bwana, tunapoanza nawe ukaendelee kuwa pamoja nasi katika yote ambayo tutafanya, na mwisho tukayaone makuu yako na mema yako wewe unapojitwalia utukufu, nasi tukaendelee kupokea baraka kutoka kwako. Asante kwa walio njiani, harakisha hatua zao ili tukabarikiwe pamoja, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Basi tunaanza ibada yetu kwa kumsifu Bwana kwa wimbo namba 13.
Naomba tukae. Wapendwa wale ambao tunawakaribisha, tafadhali tuje mbele. Tuje mbele, tusimame hapa mbele. Na kila mtu ahakikishe ako na jina lake. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wapendwa hawa wamekuwa na tamaa ya kuingia na kujiunga kikamilifu na kanisa Kianglikana. Wengi wao wamehudumu katikati yetu na tumefurahikia huduma zao. Lakini tulikuwa bado hatujawakaribisha kirasmi na kuwapatia cheti cha kukubalika katika kanisa Anglikana. Kwa hivyo wametembea na daktari na wameweza kufundishwa na kuelekezwa katika mielekeo ya Kianglikana, nao wako tayari siku hii ya leo kwamba tuwaingize kirasmi katika ushirika wa Kianglikana. Ukurasa 142 kwa wale ambao wako na vitabu vikubwa. Wapendwa ndugu zangu na dada zangu, watu hawa walio mbele yenu wana hamu ya kujiunga na umoja wa kanisa Anglikana Kenya. Hii ndiyo imani ya kanisa.
Hii ndiyo imani. Lakini kabla hatujawakubali, tunawauliza wafanye maazimio fulani muhimu kuhusu imani yao kwa Mungu ambaye katika majina ya Utatu wake walibatizwa. Je, wamwamini Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Na je, wakubali imani ya Kikristo kama ilivyo katika imani ya mitume?
Ndiyo, hayo yote nayaamini kabisa.
Je, wakubali kuwa Kanisa Anglikana Kenya ni kanisa la kweli, sehemu moja wapo ya kanisa moja takatifu la mitume ulimwenguni kote?
Ndiyo, nakubali.
Je, wakubali huduma za maaskofu, makasisi na mashemasi? Na je, mwamini sakramenti za ubatizo na chakula cha Bwana ndizo alizoziamuru Kristo kwa kanisa lake?
Ndiyo, naamini.
Tutakuwa washirika waaminifu wa Kanisa Anglikana Kenya. Tutakubali mafundisho yake na maongozi yake katika kila lililo la kweli na kushiriki ibada zake, utumishi na shuhuda.
Ndiyo, nitafanya hivyo kwa msaada wa Mungu.
Wapendwa hawa, kwa sababu ya masharti ambayo tuko nayo kwamba hatuwezi kuwashika mikono, tutawataja tu majina yao na tunawakaribisha hivyo kwa imani, tukiamini ya kwamba sauti zetu na maneno yetu na matendo yetu yatakuwa ni ishara ya kuwashika mikono na kuwakaribisha katika kanisa Kianglikana. Naomba tuangalie wakwanza. Nitawataja majina yao ili kwamba kila mmoja akanyoshe mkono wake, alafu watageuka tena ili tuweze kuwaombea. Irene Darin Gituru, Veroline Kea, Joshua Ambogo. Ninawapokea katika kanisa Anglikana Kenya na katika ushirika wa jumuiya ya Waanglikana ulimwenguni kote, ambako neno la Mungu linazingatiwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kuanzia leo nuru yenu iangaze mbele ya watu, watu wayaone matendo yenu mema na imani yenu katika Kristo, ili kwa maisha yenu ya kuvutia watu wakamtukuze Mungu Baba yenu wa mbinguni. Kwa jina la Kristo.
Amen.
Naomba tuje hapa mbele tupige magoti.
Tuombe. Ee Mungu Baba yetu, uliyemtuma mwanao Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu na kutupatanisha sisi pamoja nawe, tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa uliowapokea katika ushirika wa waumini wa kanisa hili la Kianglikana na jumuiya ya Waanglikana dunia nzima. Wajalie kuhisi uwepo wako, uweza wako kwa imani kila wanapokuja kwa ibada katika kanisa hili na katika ushirika wa jumuiya ya Waanglikana popote waendapo. Utusaidie e Bwana, sisi pamoja nao tujitoe kwa haraka watu tofauti, tujitoe kutenda kazi yako kwa maneno na matendo mema, ili siku zote tulete heshima na utukufu katika jina takatifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba tusimame tuwaambulie Wakristo. Wakristo tusimame, na walio na kitabu tutashirikiana pamoja maneno hayo ili kuweza kuwakaribisha wapendwa hawa rasmi. Ukurasa wa 146. Pamoja tunawakaribisha katika ushirika wetu, tu viungo pamoja ya mwili wa Kristo, tu watoto wa Baba mmoja aliye mbinguni, tuwarithi kwa pamoja ufalme wa Mungu. Karibuni, tushangilie Bwana. Amina. Amina, amina. Naomba turudi tukae, kwa sababu tungewakumbatia, lakini sasa ni hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa sehemu hiyo ya ibada. Tutaketi kwa huduma ya neno. Naomba wale wanaosoma tafadhali kwa haraka, yote wawili, somo la kwanza na la pili mtawalia.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ni Doris Nanjala. Nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Somo la kwanza nitasoma katika kitabu cha Kutoka aya ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 22. Kisha nitaendelea kuanzia kutoka aya ya pili mstari wa kwanza hadi wa 10. Tuko pamoja? Somo la kwanza katika kitabu cha Kutoka aya ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 22. Kisha tutaendelea aya ya pili mstari wa kwanza hadi wa 10. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea Na kuzidi kuenea. Nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Mstari wa 13. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema, na wazalisha Waibrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Aya ya mstari wa 17. Lakini wale walizalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikilia. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Mstari wa 22. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Aya ya pili mstari wa kwanza. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Na alipoona ya kuwa mtoto mzuri akaficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katikati majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Ibrania. Mstari wa 7. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, mimi nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha. Mstari wa 10 na wa mwisho. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa. Akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Somo letu la pili tunapata katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 13 hadi 20. Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, pengine hunena juu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Kaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitashinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Hilo ndilo somo la leo.
Nashukuru kwa usomaji mzuri Doris Nanjala na Nicholas Kea, wote ni wa ushirika wa Yerusalemu. Haya, tunawaalika waimbaji wa Swahili Kwaya waweze kumtukuza Mungu kwa wimbo mmoja. Jamani, ni siku nyingi hatujaweza kusikia sauti hizo wakimwimbia Bwana kwa jinsi hivyo. Naomba tufurahie Bwana kwa sababu ya waimbaji wa Swahili Kwaya vizuri zaidi. Asante, maana makofi hatujaambiwa yanaathiri chochote, kwamba yanaongeza maambukizi ya korona. Ni vizuri tupige makofi na maana ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha katika ibada asubuhi ya leo, mahali pazuri, ibada ya saa 4 ambayo Bwana ametayarisha kwa sababu yetu.
Tuendelee kufurahikia neema anazoendelea kuachilia kwetu, baraka za kipekee. Hivyo nawashukuru kwa sababu ya kuja katika ibada ya saa 4 na kwa sababu ya kuweza kutii wale marshals vile ambavyo wanatuelekeza. Naomba Bwana atuwezeshe kuwa waangalifu, maana haya masharti tumepewa na Wizara ya Afya kwa manufaa yetu ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu wa korona. Hivyo basi, unapoonyeshwa mahali pa kukaa, keti mahali ambapo pameelezwa ni pa kuketi. Sehemu ile ambayo inasemekana do not sit here, tafadhali usikaribia, afadhali kukaa sehemu ile ya kukaa na uikalie mahali pa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Ili usikaribie aliye karibu nawe, uweze kuweka ule umbali ambao unakubalika. Na ili maana wakaguzi wanaweza kuja kwa wakati wowote, akaja akaketi pamoja nasi na tusijue, akaenda kusema kwamba sisi wana Mtakatifu Luka hatutimizi masharti. Masharti haya ni yetu kwa manufaa yetu wenyewe. Kwa hivyo Bwana tuwezeshe kuyatii na kuweza kuwasaidia hata na wengine. Wakati nakuja kwa social dancing, distancing, naweza kudansi hapo kwenye social. Haya, social distancing, uvaaji wa mask, hata jinsi ya kunawa mikono, vifanye kwa vile ambavyo tumefundishwa tufanye kwa manufaa yetu wenyewe. Tangazo muhimu tulilonalo nitalisoma kwa Kiingereza, ikiwa ni mara ya tatu ya kusoma tangazo hili. Notice is hereby given that this year's annual general meeting of ACK St. Luke's Church Makupa Parish will be held on Sunday, 30th August 2020. The agenda for the AGM: 1, opening prayers. Agenda number 2, reading the notice of the AGM and adoption of the agenda. Number 3, chairperson's report. Number 4, tabling of the following PCC minutes. First, tabling of the PCC minutes for the meeting held on the 14th of April 2019. 2, tabling of minutes for the meeting held on the 10th of December 2019. And 3, tabling of the PCC minutes of the meeting held on 16th February 2020. Agenda number 5, presentation of the 2019 financial report and audited accounts. Agenda number 6, year 2020 budget. And number 7, any other business. Yale zile hoja ambazo zililetwa kwa katibu ama mwandishi wa baraza la kanisa PCC kufikia tarehe 21 ya mwezi huu. Tuendelee kuombea jambo hili, litafanyika Jumapili ijayo na litafanyika katika ibada zetu, maana hatuna uchaguzi. Kusomewa ripoti hizo itafanywa katika kila ibada zile saba, ibada zetu saba. Kwa hivyo tuombe ili Bwana atuwezeshe katika muda ule ambao tumepewa tuweze kuweza kukamilisha hizo ajenda na pia kupata mwongozo wa mwaka unaokuja. Katika matangazo yaliyofanywa na Interfaith Council, neema imeendelea kuachiliwa kwa ufunguzi wa nyumba za ibada, na hivyo masaa yameongezwa na pia muda wa dakika 90 badala ya zile 60 za mwanzo, na pia kuongeza watu ambao wanaweza kuingia katika ibada sasa ni kuanzia miaka 6 hadi miaka 65. Kwa sababu ya changamoto tulizo nazo ya kufungua milango yetu kwa watoto, tunaomba kwamba wazazi waweze kusajili watoto wao walio kati ya miaka 6 na miaka 12 tunapoendelea kufanya matayarisho kwa sababu ya kuwakubali watoto waje kwa ibada zao hapa kanisani. Ibada zitakuwa mbili, moja ya saa 2 na nyingine ya saa 4. Vizuri kuwasajili watoto ili tujue idadi tulio nayo na ili kuweza kufanya mipango na kujitayarisha kwa sababu ya mafundisho yao. Vile vile tuna haja na uhitaji mkubwa wa walimu kwa sababu ya maagizo yaliyopo ya social distancing na mambo hayo mengine. Tunahitaji walimu watakaosaidiana na walimu waliopo ili kuendeleza huduma hii kwa njia inayofaa.
Pia kuwanunulia watoto wetu mask ili wakati tutakapofungua tuweze kuendelea bila shida yoyote. Bwana tusaidie tuendelee kuombea jambo hilo. Hata tunaposajili watoto wetu, unaweza kutuma ujumbe kupitia kwa namba ile ya kanisa, kisajili mtoto wako, watoto wako, majina yao na umri wao, majina na umri, ili tuweze kujua na ibada ile ambayo unaichagua ni ya saa 2 ama ni ya saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwamba tangazo hilo tuweze kulichukulia kwa uzito na pia kuendelea kuwasaidia watoto wetu hata tunapofanya matayarisho haya, tuweze kuwatayarisha katika ibada zile ambazo zinaendelea saa 3 asubuhi kila Jumapili kwenye ukurasa wetu wa Facebook, waendelee kufundishwa na walimu kupitia mtandao huo. Tangazo lile lingine kwa wana Bethlehem kwamba wanaanza ushirika rasmi siku ya Jumatano wiki hii tarehe 26 mwezi wa 8 2020 saa 11:30 hapa kanisani. Wale wengine najua wanaendelea wa Nazareth pamoja na wale wa Galilaya, mashirika yale mengine, tafadhali leteni habari ya wakati ambapo mtakuwa mkifungua mashirika yenu. Tumesema tunaweza kukutanika hapa kanisani kwa sababu mambo ya social distancing katika nyumba zetu zingine itaweza kuwa ngumu na hivyo haitawezekana. Wale walioko kwenye zamu wiki inayoanzia kesho ni ushirika wa Nazareth. Ushirika wa Nazareth wako kwa zamu kuanzia kesho kuendelea hadi Jumapili ijayo. Na wana Yerusalemu, ninaomba mlioko katika ibada ya saa 4, tafadhali mara baada ya ibada mbaki ili kutayarisha nyumba ya ibada kwa sababu ya wale wa saa 6. Wale wa saa 2 waliwatayarishia, na kwa hivyo nasi tuna wajibu kwa sababu ya wale wa ibada ya saa 6 kufanya matayarisho ya kusafisha, kutakasa nyumba ya ibada ili wawe na ibada iliyo nzuri. Wana Yerusalemu mpo? Wana Yerusalemu mpo? Basi kazi kwenu. Matoleo wiki iliyopita, bado tunaendelea kuwahimiza kwamba njia ya mtandao kupitia kwa paybill ndio njia iliyo sahihi na ambayo imependekezwa wakati wa maambukizi ya corona, ili ya paybill. Wale ambao wanatuma matoleo yao kupitia paybill imeendelea kupunguka. Wiki hii wamekuwa watu 23 peke yake. Pale mwanzo tulikuwa na watu kati ya 70 na 100 kila wiki, wamepungua sasa ni watu 23. Bwana tuwezeshe ili kupunguza maambukizi kwa kutumia paybill ambayo tumepewa. Lakini katika matoleo yetu wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, ibada ya saa 4 tulimtolea Bwana matoleo ya shilingi 14,715, 14,715. Tukalipa fungu la 10 la shilingi 6,100. Jumla yote tukamtolea Bwana shilingi 20,815. Kanisa lote kwa jumla wiki hiyo tukamtolea Bwana shilingi 147,601. Ukiangalia kwa mtazamo, ibada ya saa 4 ni ibada ambayo tunajisifia na tumepunguka kwa kiwango kikubwa. Bwana tuwezeshe kufikia mahali ambapo tunastahili kuwa. Ibada ya saa 4 ilisajili watu 100 tulipokuwa tunasajili watu, lakini hakuna wakati katika ibada zilizopita Jumapili 4 ambayo tumefikia watu 70. Viti vinabaki kuwa tupu. Ninaomba kama ulijisajili na unajua hauwezi kuja kwa ibada, tafadhali toa mwelekeo wa vile ambavyo tutafanya na nafasi yako. Wewe ambaye unakuja na unajua rafiki yako ambaye alijisajili ibada ya saa 4, tafadhali muhimize. Nafasi imefunguliwa ili tuweze kuja kwa ibada. Mbona tusije? Mbona hofu inatuzuia kuja? Tafadhali tusaidiane ili ibada hii iweze kuwa ibada vile ambavyo ilikuwa. Ilifikisha watu 100, wengi wakaendelea kuomba waingie ibada ya saa 4, lakini tukawa tumesema ibada imejaa, kumbe haijajaa. Bwana Yesu asifiwe. Situsaidiane jamani, saidiane ili yule ambaye unamjua yuko kwa ile list yenye iko kwa WhatsApp na haji, uweze kumsaidia ili aje. Tutafanya bidii kama ofisi kujaribu kuwafikia, lakini tusaidiane ili Bwana atukuzwe kwa yale ambayo tunafanya.
Mwisho kabisa ni kuomba kwamba ile hazina yetu ya food bank ina uhitaji mkubwa. Tumepata kiasi kizuri cha unga, mahindi, mchele na sukari na vitu vingine, lakini tuna uhitaji wa pojo ama maharage, na tuna hitaji ya sabuni, na tuna uhitaji pia wa majani chai. Kiwezesho, Bwana tuwezeshe ili tuweze kuwapatia watu kitu ambacho ni kamili, furushi ambalo ni kamili la kuweza kukidhi hitaji la wakati huu. Na Bwana wabariki sana tunapowakaribisha praise and worship, praise and worship waje tutayarishe ili tusikie neno la Bwana, na vile vile walio na fungu la kumi kuweza kumtolea Bwana kwa wakati huu.
Naomba tuombee wale ambao wako na fungu la kumi. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu Roho wako Mtakatifu ndiye anayetuhimiza kulitii neno lako, kuisikia sauti yako na kutenda yale ambayo unatuagiza. Naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameguswa kuleta fungu la kumi katika ghala lako ili kukaweze kuwa na chakula kwa wajane, mayatima na wapita njia. Mungu wa Israeli, hata wale wanaochukua simu zao wakiwa manyumbani kutuma fungu zao za kumi kwa ajili ya ghala lako. Mungu wa mbinguni, nyosha mkono wako wa rehema juu yao, gusa kila mmoja wao, panua mipaka ya kila mmoja wao, timiliza ahadi zako kwa kila mmoja wao, na acha furaha ya watoto wako ikatimilike ndani yako, ili Bwana wa mbinguni wakaendelee kufurahikia wema wako na fadhili zako katika nchi hii ya walio hai. Bariki sasa Mungu wa Israeli kila zaka inayoletwa madhabahuni mwako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Haleluya.
Sina mema ya kusema mbele yao, si mtakatifu kwako, bali naomba tu wewe unitumie kama itakavyokufaa. Baba, kwa nasi wasi na sisi mpaka tumalize katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, nimeomba na hata kuamini. Tukae tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi mimi niko mbele yenu, nimesha kuelewa sore, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana wa maisha wangu. Asubuhi hii ambayo amenitengeneza akanitayarisha ili niweze kunena mbele yenu. Si mkamilifu, bali ninaendelea kutengenezwa kwa uwezo wa Bwana. Nikiwa nimesimama hapo mbele yenu, nataka kusema nimebarikiwa na nimesikia baraka nyingi asubuhi hii kutoka kwa Bwana, na ameweza kunituma hapa mbele yenu ili niweze tusemezane pamoja na tuweze kubarikiwa pamoja. Nataka kusema ninapenda St. Luke sana kwa sababu nikiwa hapa nasikia uwepo ya Bwana. Na tena napenda wa members ya St. Luke sana kwa sababu ukiwa katikati yao unaona kama uwepo ya Bwana na watu wanamcha Bwana. Kwa hivyo kama ingewezekana ningeendelea kukaa katika hii kanisa mpaka hata kama ni miaka mingapi inakuja, lakini hiyo inategemea vile Mungu atapenda. Nimefurahi tangu niingie hapa 2017 na nimeendelea kufurahishwa, nimeenda kuhudumiwa na Bwana, hata ingawa shetani pia ni mbaya, hataki kazi ya Bwana iendelee. Lakini nimeona uwezo ya Bwana kama akinishindania, na mimi najua nimeshinda na nitaendelea kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni ili tuweze kubarikiwa pamoja kulingana na hii kitabu ambayo tumesomewa na wasomaji wetu, kitabu ya Mathayo 16. Tutaendelea kuangalia ni sehemu ipi Bwana atatuongoza ili tuweze kubarikiwa pamoja. Tukianza hiyo 13, tunaona kama Yesu alikuwa anatembea akaweza kufika mahali inaitwa Kaisaria Filipi. Walikuwa na wanafunzi wake, na Yesu alionelea ni vizuri waulize kulingana na vile kazi inavyoendelea, kwa sababu wale ndio walikuwa watumishi wanafunzi wake, na ndio walikuwa wanamsaidia katika kazi ya kuendeleza kazi ya Mungu. Basi Yesu akaweza kuwauliza, watu wanasema mimi ni nani? Na wakaanza kusema, wengine wanasema wewe ni Yohana, na wengine wanasema wewe ni Elija. Walikuwa wamepeana majibu kama hayo. Haya tena Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa amezaa wasoma roho yao, kwa sababu Yesu alikuwa ako na Roho Mtakatifu. Tena akawauliza, kwa maana lengo yake naona ni kama ilikuwa kwa hawa watu. Akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Kwa sababu nyinyi ni wanafunzi wangu. Na nafikiria kwa kuona kwangu naona kama labda waligundua, wakaanza kuangaliana, kwa sababu Yesu aliwapata kama pengine hawakuwa tayari. Hawakujua Yesu atawauliza hiyo swali. Kwa sababu Yesu alikuwa mwalimu mzuri, alikuwa ameshasoma roho ya wanafunzi wake, akaona kama kwa kuna upungufu fulani. Lakini Petro kwa Akiongozwa na Roho Mtakatifu alijibu akasema, wewe ni Mesia, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, Petro mwana wa Yona, kwa sababu umesema hayo sio kutoka kwako kama binadamu, lakini kutoka kwa Mungu ambaye ni Baba yangu. Petro kama tunavyomjua, Petro alikuwa amependa Mungu sana, alikuwa amependa Yesu sana. Na Yesu pia alikuwa amependa Petro. Tukiendelea hapo mbele tutaona vile Petro alifanya, pengine kama hatutapata nafasi, lakini tunajua yale yote ambayo ilimpata Petro kwa sababu ya Yesu. Petro aliweza kufuata Yesu hata ingawa vile ninasema Shetani ni mbaya, anapiga watu wake, watu wa Mungu. Hataki watu wa Mungu wafanye kazi kikamilifu. Kidogo wanaenda mbele yetu, wanatuzuia. Pengine wanatupata kama hatujasimama kwa maombi vizuri, lakini Mungu kila wakati anatushindania. Petro alifuata Yesu mpaka pahali alikuwa anaenda kusulubiwa. Lakini aliweza kukana Yesu, ndio Biblia maandiko iweze kutimia vile ilikuwa imepangwa. Lakini baadaye Petro alikuja akalia sana wakati alijipata amekana Yesu. Akaamua yeye sasa atasulubiwa kichwa kuangalia chini. Petro ndiyo mwanafunzi wa Yesu peke yake alijitoa kusulubiwa kama Yesu. Lakini alisema, mimi sitaki kusulubiwa kama Bwana wangu. Mimi nataka nisulubiwe kichwa kuangalia chini, ndio nisilinganishwe na Bwana yangu ambaye ni Kristo wangu, ambaye ni Mwokozi wangu Yesu Kristo. Kwa sababu Petro alikuwa amemuinua Yesu sana. Ndipo alikuwa anatumiwa na Roho Mtakatifu. Wakati mmoja tunajua Petro alitembea hata kwa maji. Ndio mwanafunzi wa pekee aliweza kutembea kwa maji. Petro aliweza kusulubiwa kichwa ikiangalia chini, na hakusulubiwa kwa msalaba kama ile ya Yesu. Alikuwa anajaribu sana asilinganishwe na Yesu, kwa maana alikuwa anajiona duni sana. Akasema, mimi mtaniweka kwa msalaba, ile mfano yake inakaa kama makasi. Petro akaweza kusulubiwa akiwa anampenda Bwana. Ndipo nilikuwa najiuliza, maisha yetu sisi kama Wakristo inaonyesha nini? Inaonyesha nini kwa community yetu? Kwa majirani, pengine kwa penye tunafanya kazi, pengine tunafanya penye tunafanya biashara, pengine hata ukisafiri, maisha yako inaonyesha maisha ya Ukristo kweli. Hata ukitembea, body language yako inaonyesha wewe ni Mkristo. Inaonyesha wewe ni mfuasi wa Yesu kweli. Kwa sababu nyakati wa sasa Wakristo wengi wanaongea tu kwa mdomo, lakini ukiangalia vizuri hawatangazi Yesu. Wanafanya watu hawaoni kama Yesu ni ako katika maisha yao. Wanafanya Yesu anafananishwa na watu wengine. Wakristo wa sasa tunaenda tu kwa sababu tunaenda, ili tu mradi tu tuitwe sisi ni Wakristo. Ndipo Yesu aliwaangalia akajua hata hawa wanafunzi wangu kuna wengine hawanijui vizuri. Akawauliza hiyo swali nilikuwa nimesoma hapo mbele. Lakini yule ni kama alikuwa na picha ya Yesu Ubarikiwe sana kwa sababu wewe hiyo kitu haujajua kivyako, ni kutoka kwa Bwana, kwa Mungu wangu, kwa Mungu ambaye ni baba yangu. Lakini hayo yote inatokana na maombi. Hayo yote inatokana na maombi, ndio Roho Takatifu aweze kushuka, ndipo tuweze kumuelewa Yesu zaidi, ndio tuweze kumjua zaidi. Kwa sababu katika hii ulimwengu tunaoishi kuna changamoto nyingi sana ambayo itakufanya hata usahau Yesu hata kama unamjua. Mimi nilikuwa hapo mbele, hapo nyuma nilikuwa mtu mchafu. Lakini wakati Yesu alishuka katika maisha yangu, Yesu akaweza kuniinua. Akanitoa kwenye pombe, akanitoa kwenye umalaya, akanitoa kwenye vitu kama hizo, vitu chafu chafu. Akaanza kunitengeneza. Kumbe sikujua kama tunaendelea kutengenezwa. Sio ile siku hiyo niliokoka. Yesu huwa anatengeneza watu polepole. Hata hapo nyuma wakati nilikuwa nimesha kukubali Yesu, bado nilikuwa hata naweza kufanya vitendo vingine ya ajabu. Yaani nilikuwa naweza kujipata tu nimefanya kitu. Nilikuwa naweza kujifanya tu nimetongoza mke ya mwingine. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nikitongoza, lakini nakuja najipata nimeingia kwa maombi na sikuweza kuingia tendo la kuzini. Kwa sababu tuko na mwalimu ambaye anatuongoza, ambaye ni Roho Mtakatifu. Yesu alisema hata tuacha peke yetu. Kama tumesha kubali Yesu, hata tuacha hivyo, atatupatia Roho ambaye atakuwa anatuongoza. Sasa hizo roho zangu ambao roho ambao nilikuwa nimepewa waweze kunilinda, nikienda kwa dhambi wananiambia hapo sio Yesu. Ningeweza hata saa ingine kupora penye kwa kasi, nikifanya kazi nikitumwa labda ninunue kitu naweza pora. Alafu Yesu akaendelea kunitengeneza, akaniambia huyu sio mimi. Huyu sio mimi ambaye Yesu ambaye unamtumikia. Hatujui Yesu ambaye tunamtumikia, lakini Mungu peke yake ndio anaweza kutufunulia tuweze kumjua Yesu zaidi. Kwa sababu tutakapojua Yesu tutaweza kupokea vitu nyingi sana, sio hata ya dunia peke yake, hata ya mbinguni. Na ile ya maana sana ni ya mbinguni, sio hii ya dunia. Ya dunia haina maana, lakini ya mbinguni ni ya milele. Hii dunia ni ya kupita, hata ubarikiwe namna gani, lakini hiyo ni ya kuacha hapa. Kwa maana si wewe ulikuja ukapata hivyo, tulikuja tukazipata nguo tunavaa kuanzia nguo, lakini tutaziacha hapa. Lakini ile ya maana ni ya milele, uzima ya milele, ile Mungu alikuwa amesema, amini, ile Yesu alikuwa amemwambia Petro, nitakupatia hata ufunguo ya mbinguni, ya kifo haitaweza kukutingisika, I mean, it will not second you. Kifo haitakutingisisha. Hiyo kitu Yesu alisema ilikuwa kitu ya maana sana. Hata hakusema, Yesu hakutaja hata wakati huu vitu ya dunia, alitaja tu direct ya mbinguni. Kwa sababu hiyo ndio zawadi kubwa sana ambayo Mungu anaweza kutupatia wakati ambayo tumeshajua, tumesha kubali Yesu. Kwa hivyo hatujakamilika, tunaendelea kuundwa. Na kuundwa itategemea na vile tunaamini na vile tunavyoenda kwa maombi. Nilikuwa ninasema ninafurahi saa ingine na my brother, big brother and my mentor, Uncle Dave. Niliangalia kitu kama ilikuwa kitu kama nafikiri ilikuwa Tuesday ama Monday. Nikaona amepost kitu kwa WhatsApp. Akasema tuna maombi kwa Kenya mzima, kwa sababu unapokaa ukiangalia Kenya ni kama inaenda sehemu mbaya.
Hata watu wengi wamechoka saa hii. Lakini sasa tunataka kuomba kwa sababu wale watu Mungu alitupatia waweze kutuongoza ndio wanatupora. Ukipatia manager, just uende upatie, uweke mtu kwa shamba yako, yeye anakuangalia shamba yako, lakini yeye anachukua nyingi kuliko vile wewe nini utapata. Mavuno ikitokea yeye anachukua karibu yote. Sasa hiyo ndio sasa hatufurahi na hatuogopi kusema tunaporwa. Tunaporwa. Hata wafadhili sasa wanatishia kuacha kufadhili Kenya upande ya health sector. Ndio nasema tunaogopa sana kwa sababu tutaenda kutumbukia majanga kubwa tusipoomba. Kwa hivyo hiyo maombi ni ya maana sana, tuombe na ili Mungu aweze kubadilisha Kenya. Wale watu ambao wanapora waweze kufanya nini? Kubadilika na waweze kuona Yesu. Na ikiwa watabadilika, tuende kwa magoti tuombe Mungu afanye chochote. Kwa maana Mungu ako na uwezo. Nimeona Uncle Leo amesema hiyo iko na nguvu hata kuliko wanajeshi 100. Hata kuliko wanajeshi 10,000. Mungu ako na hiyo uwezo wa kufanya chochote. Na Mungu ako na uwezo wa kubadilisha Kenya. Kwa hivyo tuendelee tu na maombi ili Kenya iweze kubadilika. Wale watu wanaopora ni Wakristo tu na wenzetu wengine Waislamu ndio wanaendelea kutuumiza. Kwa hivyo tuendelee kutengenezwa, ndugu zangu, na tuweze kujua Yesu. Tuweze kuingilia katika Yesu sasa tumjue. Kwa sababu tuko wakati mgumu, tuko wakati mbaya. Tuko wakati mbaya, lakini tunaomba Mungu aturehemu na Mungu ataweza kubadilisha maisha yetu, kwa sababu Mungu huyu mwenyewe anatujua vizuri na anajua hatujakamilika. Kwa hiyo wandugu, tuendelee kutengenezwa na tuendelee kupata baraka kutoka kwa Bwana vile Petro alivyopata. Na hata sisi tujue funguo ya baadaye tutakapoacha dunia hii na tuweze kupata baraka ya milele. Asanteni na Bwana aendelee kuwabariki mpaka wakati hiyo nyingine tutaweza kupatana tukiwa wazima. Ninawaombea dua njema katika jina la Bwana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante ndugu Meshack Osore kuchochea imani. Basi wapendwa, tusimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea, imani ya mitume samahani. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena wahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amini. Basi kama Mwokozi wetu Yesu Kristo alivyotufundisha, na ujasiri wa kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Leo ni Jumapili ya 13 wakati wa Pentekoste.
Jumapili ya 13 wakati wa Pentekoste. Sala inapatikana katika ukurasa wa 595. Sote pamoja.
Baba
Baba wewe ndiwe mwanzo, tena wewe ndiwe mwisho, mwenye mamlaka juu ya vitu vyote ulivyoviumba. Tunatambua uwepo wako katika kila hali ngumu tunazopitia. Tusaidie twakuomba, ili katika mafanikio yetu yote tuweze kujifunza unyenyekevu wa Yesu aliyeacha utukufu wake wa mbinguni kwa ajili yetu, na katika shida zetu zote tukatambue kwamba wewe ndiwe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tuendelee na maombi. Mungu wetu Baba Mtakatifu uishiye milele, tunakabidhi nchi yetu mikononi mwako, nchi yetu ya Kenya. Asante Jehova kwa ajili ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wa rais William Samoei Arap Ruto na viongozi wengine wengi ambao Bwana umetupatia katika nchi hii. Tunakumbuka na kuombea magavana wetu katika kaunti zote 47. Mungu wetu, hawa ni viongozi ambao ulitupatia wewe mwenyewe, maana uongozi unatoka kwako Bwana. Tuna wakabidhi mikononi mwako Jehova uishiye milele. Tunaomba Bwana hekima yako na uweza wako endelee kuwa juu yao, ili Bwana akuongoze katika njia inayostahili. Katika wakati huu mgumu wa ugonjwa wa korona, tunaona wengi wamechukua nafasi ya kufanya wizi wa fedha ambazo zilitolewa kwa ajili ya kushughulikia janga hili. Mungu wa mbinguni, unapokaa katika kiti chako cha enzi, unaona Bwana hata viongozi hawa ambao wamefanya uovu huo, hasa katika Wizara ya Afya na katika shirika la KEMSA. Mungu wetu na Baba yetu, huenda viongozi walioko juu yao wasichukue hatua yoyote kwa sababu ya ufisadi ambao uko katika nchi hii. Lakini wewe Mungu wa mbinguni uko na uwezo Bwana wa kuwashawishi na kuzungumza nao na kuonyesha dhambi ambazo Bwana wamezifanya, na wanapotubu waweze kurudisha fedha hizo, kama vile Zakayo alivyosema kwamba anaregesha mali yoyote aliyoiba. Mungu wetu na Baba yetu, nenda Bwana ukawadhihirishe nguvu zako na uwezo wako katika nchi yetu, ya kwamba wewe ni Mungu na una mamlaka na uwezo juu ya kila kitu. Mfalme, tunaomba Baba wa mbinguni, tukiombea kanisa ulimwenguni kote. Tunaombea Bwana maaskofu wakuu, hasa askofu wetu mkuu wa Canterbury. Tumwombea askofu wetu mkuu katika jimbo hili la Kenya, Dr. Jackson Ole Sapit. Tunaombea pia maaskofu wengine katika kanisa Anglikana katika dayosisi mbalimbali nchini Kenya, na hasa askofu wetu katika dayosisi yetu ya Mombasa, Right Reverend Alphonse Mwarubaya, na mkabidhi mkono mwako katika jukumu ulilompatia Bwana la uongozi wa kanisa lako katika dayosisi hii ya Mombasa. Nenda Mungu kampatie hekima, maarifa na nguvu zitokazo kwako. Roho Mtakatifu Bwana endelee kuwa kiongozi wake anapotuongoza katika kanisa lako. Tunamwombea mke wake Reverend Martha na watoto wao ambao Bwana uliwabariki nao. Na sisi sote ambao Mungu umetuchagua kwa ajili ya kazi yako, tunaposimama kwa ajili ya kuhubiri injili yako na kufanya kazi yako, uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi. Tumwombea Archdeacon Lindini ambaye ni vika wa parokia hii ya Makupa, Daktari Dorcas Kiundu. Uwepo wako Mungu uwe pamoja naye, endelea kumsimamisha, endelea kumpatia hekima, endelea kumpatia afya njema Bwana anapoliongoza kanisa lako katika parokia hii.
Mungu wetu na kutawala na kuendelea kuonekana katika kanisa hili Bwana. Tunakushukuru Mungu kwa yale yote ambayo umetenda tangu kumleta mtumishi wako mahali hapa na umbali ambao Bwana ametuleta katika kanisa hili. Tunaomba Bwana uliunganishe kanisa hili kwa nguvu zako Bwana, ili Mungu ukatukuzwe zaidi ya vile tunavyokutukuza sasa. Endelea kuombea familia zetu, Mungu wa rehema, kushuka Bwana na kupata tunapoendelea kukuamini katika nyumba zetu na familia zetu. Jehova, tunaomba Bwana upendo wako uendelee kudumu pamoja nasi, kwa kuona Mungu ukitutawala. Ni Jehova katika kila jambo ambalo tunalifanya kama familia, ukatukuzwe Mungu, na unapotukuzwa katika familia zetu, kanisa lako Bwana litatukuzwa. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu kushirikiana kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja, tuliahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa. Tujalie tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tupewe wimbo wa sadaka.
Wimbo wa 301, wimbo wa 301, Yesu kwa imani kwa tumaini.
Amini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa umbali huo ambao umetufikisha. Asante kwa kuzungumza na mioyo yetu. Asante Bwana wa mbinguni kwa kuzungumza na maisha yetu. Asante kwa kuzungumza na kanisa lako. Baba mwema, tunaendelea kujinyenyekeza kwako, tukijizamisha ndani ya damu ya mwana wako Yesu Kristo, kuomba kwamba sisi tutaendelea kupungua na utaendelea kuongezeka na kutukuka ndani yetu na katikati yetu kwa sifa na utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wameitikia mwito wa kuingia nyumbani mwako wakiwa na zawadi kwa ajili yako. Sadaka hizi, zaka hizi na shukrani ambazo wametoa hapa kanisani na wale ambao wametoa kwa njia ya mtandao, Baba wa mbinguni ukazipokee, ukazitakase zikatumike kwa kazi ile ambayo umekusudia kwa sifa na utukufu wa jina lako na baraka kwa watu wako. Endelea kupanua mipaka ya kila mmoja wetu, uendelee Bwana wa mbinguni kujaliza vikapu vyetu na furaha yetu ikatimilike ndani yako. Tunakupa sifa na utukufu kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa ajili ya wapendwa ambao Bwana wa mbinguni wamefanya maamuzi ya kujiunga na kanisa Anglikana siku hii ya leo. Endelea kuwasongeza kwako kwamba Bwana wa mbinguni utawakuza wewe katika njia zako za siri, wakishika imani na kuendelea kuzidi kukuangalia wewe na kukutumaini wewe katika kila hali na kila jambo. Tunapofungana sasa, kila mmoja akirudi pale ambapo ametoka, tunakusihi amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote ikalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua wewe Mungu na kukupenda wewe na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Twashukuru nyote kwa kuwa sehemu ya maana katika ibada hii ya saa 4. Bwana wabariki sana. Kumbushane wale wa Yerusalemu, tafadhali wabaki kwa kutayarisha kanisa, na pia ibada zile ziko mbele yetu ya saa 6 na saa 11:30 zinawahitaji. Pata nafasi, njoo katika ibada hizo. Wimbo wa 379, 379, zidi kutumika kazi.